Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kabisa kwa kupakua application yetu mpya ya kisasa ya Simulizi Mix. Kama uko na ya zamani, basi unaweza kuifuta na kupakua hii mpya tuliyoiboresha. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulisha pale ambapo Donald bado alikuwa haamini maneno yale aliyokuwa anaambiwa na shemeji yake Rashidi kwamba mle ndani walikuwa wanaishi na wafu. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya nne. Lakini mme wangu, ni kweli kabisa hii nyumba ina mauzauza. Kila siku nilikuwa nikiota ndoto ambayo ilikuwa ikijirudia na tena ya kutisha. Leo hii nimeshuhudia grasi ikiwa inaelea hewani na baadaye ikawekwa juisi ndani yake na kuletwa mezani. Bado hivyo sio vitu vya ajabu? Mama Glory alizungumza kwa staili hiyo ya kuuliza na kisha kaendelea. Na kila siku na kuelezaga kuhusu binti ambaye ni bubu anayechezaga. Lakini kabla hajamaliza, mshindo wa panya ukikimbizana ukasikika juu ya ceiling board ya sebule ile, wote wakanyamaza. Mshindo ule ulivyotulia, Mama Glory akaendelea kuzungumza. Unaona? Unaona na umesikia? Alizungumza vile akimaanisha ule mtetemo wa panya ambapo ndani ya nyumba ile hakukuwa na panya hata siku moja. Donald akatulia kusikiliza kama mtu aliyetaka kuelewa vile. Sasa usipanya tu ndo wanakutisha wewe? Sio hivyo mume wangu, nahisi uamini kwa sababu hujakiona kile nilichoshuhudia. Da, hamna bwana Mlamu, hata usio na wasiwasi. Hii nyumba ni salama kabisa, inalindwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ngoja nirudi kibaruani, tutaongea baadaye. Donald alizungumza akimkatisha mkewe na kisha kanawa na kuondoka baada ya kuaga. Rashidi pamoja na dada yake wakabaki wakishangazwa sana na hali ile, ila mumeo hawezi kabisa kuamini mpaka aone kwa macho yake. Ana tabia ya Tomaso. Rashidi alizungumza. Sasa kaka, tunafanyaje? Mimi sikujiandaa kabisa kwa haya mambo, maana nguvu zangu zote ziko nyumbani. Sikujiandaa kabisa, na nikilala hapa wataniwahi na kuniondosha kabisa. Lazima niondoke. Rashid akazungumza akionyesha umakini wa kila alichokuwa anazungumza. Sasa sisi utatuachaje? Mama G akamtupia Rashidi swali lile. Dada, wewe sio mwenye mamlaka na hii nyumba, wewe ni mpangaji tu, kwa hivyo sina maamuzi katika hili. Nachoweza kukuambia ni kwamba muhame katika nyumba hii. Rashidi alizungumza akimfanya Mama Glory akiwa na hofu kuu. Lakini kaka, kuna njia nyingine zaidi ya kuhama? Maana kama unavyojua hali zetu kiuchumi, na hii nyumba tumepata bei nafuu kabisa. Tutapata wapi nyumba ya bei nafuu kiasi hiki katika maisha ya sasa kaka? Mama Glory alizungumza huku akikaribia kulia. Ndio hivyo dada, leo mengine sielewi kabisa, lakini ninachojua mimi hii nyumba haifai. Mama Glory alibaki kama amechanganyikiwa. Woga ulimpanda na maneno ya kaka yake yalikuwa yamemchanganya kabisa. Hakukuwa na pingamizi. Rashid alikuwa ni lazima aondoke kama vile alivyomueleza dada yake. Mama Glory hakuweza kuzuia, ikabidi amruhusu tu kaka yake aondoke. Lakini kuondoka kwa kaka yake ndani mle kulimpandisha woga maradufu, ukizingatia na kituko alichokiona muda mchache uliopita. Kwa hivyo na yeye pia akachukua uamuzi wa kufunga nyumba ile na kwenda kwa majirani baada ya kumsindikiza kaka yake. Alikuwa anaiogopa mno nyumba ile kuliko siku zote alizokuwa ameishi ndani. Akawachukua watoto wake wote na kwenda nao kwa majirani zake akisubiri muda wa kurudi mumewe, ndipo na yeye arudi ama aje amfuate. Mama Koki, hivi kwa nini kila nikikwambia mje kwangu mji zaidi ya mimi kuja kwenu tu? Akatupia ile swali akiwa kwa mmoja wa jirani yake alipoketi na wakina mama wengine, ikiwa ni hatua ya mwanzo ya uchunguzi wake juu ya nyumba ile aliyoanza kuiona chungu yake. Lakini kabla hajajibiwa, mtoto wake wa kiume alimuongelesha. Mama, si tunacheza pale? Yalikuwa ni Gaspar akimueleza mama yake. Sawa, msicheze mbali, alimjibu. Na ndipo watoto wale walielekea kucheza na watoto wenzao mita chache kutoka walipoketi wakina mama wale. Maongezi yakaendelea. Shoga, nyumba yenu bwana tunaiogopa. Mama mmoja kati ya wale akazungumza kwa staili ya kukatisha mazungumzo yao. Mbona mnaniweka njia panda jamani? Mama Glory akazungumza akionyesha kutoelewa kipi wanamaanisha majirani zake wale. Na tena bora ulivyowahi kutuuliza kabla alija kukuta baya. Jirani mwingine alizungumza kauli iliyomfanya Mama Glory asimke nywele.
Akatulia kusikiliza kwa makini. Upande wa watoto ambapo kati yao walikuwepo Gaspar na mdogo wake Glory wakiwa wanaendelea kucheza. Mara Glory akamwona yule binti anayekujaga kucheza nao akiwa katika nyumba ile, akamuita. Glory alicheka na bila kumwambia mwenzake akanyanyuka na kuanza kumfuata yule binti. Akavuka barabara ndogo ya mtaa inayotenganisha nyumba yao na walipo, na kisha akaendelea na safari ya kumfuata yule binti. Glory alivuka barabara ya kuelekea kumfuata yule binti. Gaspar, mdogo wako anaenda kwenu. Mmoja wa watoto wale waliokuwa wakicheza aliweza kumuona Glory akamshtua kaka yake Gaspar. Gaspar akamtazama. Mwache tu, yupo na rafiki yake yule. Gaspar alizungumza kwa akiwa anampuuza na kuendelea na michezo yao. Glory akamfikia binti, akamshika Glory na kisha kuelekea uani. Wakina mama bado walikuwa wanaendelea na stori zao. Nyinyi ni wapangaji wa sita sasa katika nyumba ile, na nyinyi ndio wapangaji pekee mlioweza kudumu mpaka sasa, unakaribia mwezi. Hakuna mpangaji yoyote aliyodumu kwenye ile nyumba. Waliodumu ilikuwa ni siku 5 au wiki moja tu. Ile nyumba sio nyumba ya kawaida. Jirani yule mmoja kwa staili ya kuzungumza kwa kunong'ona akazungumza huku akimwacha Mama G mwenye woga na hofu pima. Kuna nini kwani? Mama G akauliza kwa wasiwasi huku akiwa yupo tayari kabisa kusikia jibu baya kuhusu ndani mwao. Nyumba itakuwa ina matatizo. Kwani ushawahi kumuona baba mwenye nyumba wako tangu ufike? Jirani mwingine akamtupia swali ambalo Mama G alilipangua kwa kukataa kwa kutingisha kichwa chake. Basi hii nyumba ina matatizo na mwenye nyumba wako analifahamu jambo hilo. Chanzo zaidi hatujui, lakini wengine wanasema kwamba hii ni nyumba ya urithi, kwa hivyo anaigombania, kitendo kilichopelekea hadi kutupia madudu kwenye ile nyumba. Hapo ndipo mwili wa Mama G ulisimka na vipele vya baridi vikamvaa katika mwili wake. Akaendelea kusikiliza maneno yale yaliyozidi kumfanya iogope kabisa nyumba ile. Hata kuna kipindi kulipokuwa hakuna watu, ilipokuwa ikifika saa 3 usiku taa zinajiwasha zenyewe, na kuna muda tu utakuta mvua inanyesha eneo lile tu, wakati kwingine kukiwa kuna hata dalili ya mvua. Ile nyumba sio, na kushauri muhame tu. Maneno yale yale ya kaka yake aliyoambiwa kuhusu kuhama na leo alijirudia kwa majirani hao. Kichwa kilianza kumgonga kwa mawazo, hakuelewa ni kipi kabisa afanye. Mara Gaspar akafika alipo mama yake na kujikumbatisha katika miguu ya mama yake. Mdogo wako yuko wapi? Mama G akaulizwa kwa kitazama kwenye kundi lile la watoto alipokuwa akicheza Gaspar. Kaondoka na rafiki yake, Gaspar akajibu. Rafiki yake? Rafiki yake gani? Mama G aliuliza kwa hamaki. Yule wa nyumbani. Mtume mwanangu. Mama G akazungumza kwa mshtuko huku akiweka mikono yake kichwani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Kumbuka simulizi hii unaweza kuipata kupitia application yetu mpya kabisa ya kisasa. Ingia Play Store kisha download Simulizi Mix. Unapoandika Simulizi Mix, kumbuka usiache nafasi. Simulizi Mix ndani ya Play Store.